Habarini za mchana, poleni. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu zangu, mara zote hakuna maneno ya kutosha kusema kwenye matukio ya misiba ambayo yanaweza kuiondolea kabisa mioyo yetu uzito ambao tunakuwa nao katika vipindi hivyo. Na tunachokifanya wakati tunapokuja kukutana kwenye maeneo ya misiba ni kujaribu kuwatia joto na kuwapa faraja walio karibu, wapendwa wa marehemu. Mzee Kikumbi Mwanza Mpango wengi tumemfahamu kwa muda mrefu na wengi tunajisikia kama ni mzee wetu na kwamba sisi ni miongoni mwa wanafamilia. Watu wengi ambao wako katika mstari wa sanaa ambao mimi nimekulia humo wanamfahamu na kumheshimu Mzee King Kikii, na hilo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu sana. Humsikii hata mtu mmoja kati ya wanasanaa, pengine na watu tu wadau wengine wa sanaa, wapenda burudani, ambaye angeweza kusema vibaya juu ya Mzee King Kikii. Na hii inaonyesha alikuwa ni mtu wa namna gani. Mzee King Kikii alikuwa baba, alikuwa mtu anayejiheshimu, ambaye hakusita kutoa miongozo mara zote ambazo tulikuwa tukihitaji miongozo hiyo, hasa kwenye masuala ya kisanaa ambayo kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tukishirikiana naye. Kwa hivyo najua familia imepoteza baba, imepoteza mhimili mkuu kabisa, lakini na sisi tumepoteza mtu ambaye tulikuwa tukimuheshimu na kumsikiliza sana. Kwa hivyo najua msiba huu ni mkubwa, msiba huu ni mzito, na natumia fursa hii kuwapa pole sana wanafamilia na wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu. Tunapokubali kuzaliwa tunakuwa tumeshakubali kufa. Pengine sio kitu ambacho tungependa kukisikia na kujikumbusha kumbusha kila wakati, lakini huo ndo ukweli wenyewe. Na kifo hakiko kwa ajili ya kuwasulubisha wale wapendwa ambao tunawaacha duniani ambao tulikuwa nao karibu, lakini kipo kwa ajili ya kutukumbusha umuhimu wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na kwamba dunia hii sio mahali pamoja kwa moja tunapapita, na ipo siku tutapaacha. Haijalishi uwe na umri gani, uwe na miaka 10, uwe na miaka 3, uishi sana miaka 120, lakini itafika siku na duara lako litakwisha na itabidi urejee kwa Muumba kama ulivyokuja kwenye dunia hii. Ndugu zangu, poleni sana, na naamini na nakuwaombea Mwenyezi Mungu awape mioyo ya ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Tuko pamoja na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatia joto na kuwapa faraja. Sisi ni ndugu zenu kwa sababu mzee huyu alikuwa mzee wetu wote. Poleni sana. Nitumie fursa hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro kuja kuwapa pole na kuwapa neno la faraja. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Maandiko yanatukumbusha ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Leo tumekutanika hapa kutekeleza maandiko hayo. Tofauti ni kwamba hatujui ni lini, hatujui ni nani atatangulia. Lakini tofauti kubwa, huyu ambaye ameondoka ameacha alama gani hapa duniani? Mzee wetu Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu King Kikii ameacha alama kubwa Tanzania, ameacha alama kubwa Afrika, ameacha alama kubwa duniani. Ameacha alama kubwa katika familia yake. Tumeona mke na watoto wamekuja hapa. Ukitaka kujua Heshima ya mtu, angalia familia yake. Amelala pale, lakini familia ipo, ni alama kubwa ambayo ametuachia. Lakini angalia wasanii wanayemlilia, hiyo ni alama kubwa ambayo ameacha. Kwa wapenzi wa mziki, tutaendelea kucheza na kufurahia nyimbo zake maisha yote. Sasa hivi Kikumbi Mwanza Mpango amelala kwenye jeneza, lakini naamini ikipigwa kitambaa cheupe hapa kila mtu atakiinua juu. Hiyo ni alama ambayo ametuachia. Mwanadamu ambaye ameacha alama kama hii lazima naye aagwe kwa heshima inayostahili. Nimesimama hapa nikiwa na salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yuko Brazil kwenye mkutano wa G20. Nchi yetu imepata heshima ya kualikwa kwa sababu sisi si wanachama wa mkutano huo. Mheshimiwa Rais, nimeongea naye kwa njia ya simu, nikamjulisha kwamba anakuja kuhudhuria misa, ibada na mazishi ya mzee wetu King Kikii.
Mwambie huyo. Mwambie huyo. Mwambie huyo. Sasa kuna hii salamu za vyama nini nini nini. Unaona mimi nawaruka mimi nakuja Harrison.
Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa familia, anatoa pole sana kwa tasnia nzima ya sanaa.
Au kamweka Mwakyembe kwanza, Mwakyembe kwanza. Namaliza viongozi kwanza.
Alitamani awe nasi, lakini umbali ambao upo kutoka hapa tulipo na yeye alipo umemfanya ashindwe kuja, lakini nimesimama hapa kumwakilisha na kuwakilisha salamu zake.
Andika hapo Equity Bank. Andika Equity Bank. Andika Equity Bank.
Wizara yenye dhamana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo mimi nimepata heshima ya kuwa waziri, tumepata pigo kubwa sana.
Namaliza viongozi kwanza wale. Kuna
Hatuna King Kikii mwingine.
namba
Tukisema pengo litazibika tutajidanganya. Pengo hili halitazibika. Uwezo wake, mchango wake katika tasnia hii ndani ya maisha yake ya miaka 77 kupitia bendi 8 ambazo amehudumu, pengo hilo halitazibika. Wizara ina rambirambi ambayo inamwagiza mkurugenzi wa sanaa Daktari Emmanuel Ishengoma atakabidhi kwa familia. Nisiwe na mengi ya kusema kwa sababu bado tuna zoezi katika nyumba yake ya milele. Basi niwashukuru sana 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 wasanii wote, niwashukuru sana mapadre ambao wametuendeshea misa, lakini niwashukuru sana wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kwenye safari ya kumuuguza mzee wetu, mzee King Kikii.
We Mwakyembe.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asante.